Hii ni sehemu ya pili, msimu wa pili, msikilizaji wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Kigodoro cha Mtaa. Katika sehemu ya kwanza msimu wa pili kwa tumeishia ambapo Paulina alikuwa anamjuza Nasra kwamba kesho yake tu atalianzisha kwa kumtorosha mtoto wa huyo mzee Osman. Sawa, haina shida. Hiyo ni mara baada ya kuambia kwamba kama itakuwa hivyo basi kwa makini kidogo tunakutegemea. Nasra akaweka simu yake kwenye suruali yake na kuendelea na safari yake huku akiwa anasalimiana na baadhi ya wanakijiji aliokuwa anakutana nao njiani. Alikwenda mpaka kwa mwenyekiti na kukutana na mwenyeji wake akiwa anataka kutoka, lakini nyuma yake alikuwa anafuatwa na Steve ambaye alikuwa anasimama kwa wasiwasi. Steve, mambo? Nasra akasalimia. Safi, mambo vipi? Steve aliitikia. Niko poa, naweza kuzungumza na wewe? Nasra akauliza. Nani, mimi? Steve akauliza kwa mshangao. Ndio, kwani nani ambaye anaitwa Steve hapa mwingine? Mwenyekiti akadakia huku akiwa anamgeukia mpwa wake. Steve alisogea na kwenda kuzungumza pembeni ya nyumba ya mwenyekiti, huku mwenyekiti mwenyewe akiwa amesimama pembeni akiwatizama na kusubiri wamalize ili waendelee safari yao yeye pamoja na Nasra. Kwa nini umekuja huku? Nasra akaanza kumuuliza. Hata sijui nikujibu nini. Nijibu tu kweli unaojua wewe. Na matatizo mjini na ndio maana nimeamua kuja kujificha huku. Sawa, hilo ulichokifanya ni kama vile kondoo ama mbuzi aliyemchokoza chui kisha akakimbilia kujificha kwenye kichaka kilichojaa simba. Nasra alizungumza hayo maneno na kuondoka zake akimwacha Steve akiwa anamshangaa tu na kujifikiria hayo maneno. Nasra na mwenyekiti akawa ameondoka kwa Steve mwenyewe akiwa haelewi kwa nini Nasra kama amemueleza yale maneno yenye mafumbo ndani yake. Akaona kwamba isiwe shida, akaingia zake ndani hadi chumbani kwake na kuanza kukusanya vitu vyake huku akiwa ni mwenye wasiwasi kweli kweli. Na tukirudi kwenye uwanja wa Mwagadamu, mechi ilikuwa imeshaanza na watu walikuwa wanashangilia kweli kweli kuzipa support timu zao. Nani ambaye alikuwa anataka kukaa chini wakati mechi ikiwa inaendelea uwanjani? Kila mtu alikuwa anataka aonekane ametoa jasho lake kwa ajili ya timu yake. Jamani, dada, tangu lini tukakaa huku VIP jamani? Mariam alimuuliza dada yake Sharifa. Leo mko na mtu wa heshima, hatuwezi kabisa kwenda kukaa huku kwa wahuni wenzenu. Sharifa alijibu kwa anamalizia kulipia viingilio. Walipomaliza waliingia hadi ndani ya uwanja na kwenda kukaa kwenye jukwaa la VIP, huku akiwa wako nyuma ya mstari ambao alikuwa amekaa Aisha na Rachel. Hapo ndipo kwa msikilizaji katika sehemu iliyopita, ndio pamoja katika sehemu ya pili nitakujuza zaidi. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe, director na kusimulia Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya S Mix app na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp nambari ya mawasiliano ni 0677062012. Na pamoja kujua nini kilijili katika sehemu hii hapa ya pili ya simulizi yetu nzuri, msimu wa pili, Kigodoro cha Mtaa. Wifi ya mchongo naye yupo. Mwana alizungumza huku akimtazama Aisha ambaye alikuwa ametulia tu akitazama mtanange. Alafu ile jina alipendi hujui tu yani. Sharifa akamuuliza mdogo wake. Sasa kwani ameolewa? Mwana akauliza. Hilo nalo swala la msingi sana. Mariamu akadakia. Hayo umeolewa uko wapi nao? Si upo kwa mzee Busara pale bado tunagombania tu kulimishwa usiku. Sharifa alizungumza huku akiwa anamalizia kucheka na wadogo zake wote wakaonekana kucheka. Kila dada Sharifa ana matatizo sio bure. Na ndio maana hutaki kuolewa wewe. Mwana alidakia baada ya kumaliza kucheka. Kaka mwenzangu, wanaume wenyewe wako ndo wako wapi? He, nyie kaka Salim kumbe na yupo kwenye benchi. Mariam aliuliza wenzake baada ya kumwona Salim akiwa amekaa anazungumza na Jandu wakiwa wako kwenye benchi na mchezo ukiwa unaendelea. Yuko wapi? Mwana kauliza akiwa ananyanyua shingo yake na kumchungulia na kuchungulia mbele. Yule pale anazungumza na ndugu yake pale. Mariam akanyosha kidole. Wote sasa kama ameweza kumuona Salim alikokuwa amekaa, na wakati wakiwa wanaonesha mara akawa anaonekanika Juma naye akiwa anakaa kwenye benchi ya timu yao. Kwanza watu walisikika wakiguna, hata Lecho naye pia akaonekanika kushangaa baada ya kumuona mtu aliyemshuhudia amepigwa kichwani hadi kufa anakaa kwenye benchi la timu ya Bondeni Fresh. Nyie naota ama? Mwana kauliza kwa sauti. Kwanza Aisha aliposikia hiyo sauti ya mwana ilimbidi ageuka na kumtizama. Ile anageuka anakutana wifi zake wakiwa wamepigwa na butwa baada ya kumuona Juma. Hili swala linawezekana vipi jamani? Lecho na yeye alijikuta akiwa anauliza kwa sauti. Kwani kuna nini? Aisha kauliza. Yule kaka pale nimemshuhudia amekufa, lakini leo namuona leo hapa hapa uwanjani. Recho aliongea akiwa anamuonesha Aisha alipo Juma. Aisha ndio akasema kwamba tizame na kweli akamwona Juma akiwa anakaa na kusalimiana na wenzake. He, haya maajabu sasa. Aisha akajisemea. Dada, na mimi nataka kuona. Ali alianza kelele zake. Panda hapa kwenye kiti. Aisha alimuelekeza mdogo wake kuna akiwa amemshikia kiti.
Ali na yeye akapanda na kuanza kutazama uwanjani, lakini yeye alikuwa anamtizama Salim tu, hana habari na Juma wao. Dada, Salim anaingia. Ali alipiga kelele na kuwafanya watu wote wageuke na kumtizama. Tulia basi, Aisha akamtizama mdogo wake. Kumbe kaka anakubalika na mashabiki mpaka watoto. Mwana karopoka. Uwanjani mambo yalikuwa yanazidi kunoga huko baada ya Salim kuingia, na unaambiwa alikuwa anawapepeta watu kisawasawa, na kila alipokuwa anashika mpira basi watu wakaanza kukaanga chipsi. Ndiyo, kukaanga chipsi kwa sababu walikuwa wanashangilia, utasema yale mafuta ya moto yako jikoni, alafu vipande vya chipsi vilikuwa vinakwenda baada ya kutoka kwenye tenga la maji. Huko majukwani mambo yalikuwa mambo, maana kila kimwana alikuwa anaimba jina la Salim, na wakati huo Juma na yeye alikuwa anavaa jezi tayari kuingia. Hey, jamani, wanaingiza zombi. Hey, jamani, wanaingiza zombi. Yule si alikufa yule? Mashabiki wa Sengenge walisikika wakizungumza huku wakiwa wanashangaa. Yaani huko uwanjani Salim anawapelekesha, alafu hatari nyingine mbili zinataka kuingia. Jandu na Juma walikuwa hapo kwenye line touch wakikaguliwa ili wapate kuingia uwanjani. Kivumbi leo ndio unaweza ukasema Sengenge walikuwa wameelemewa, na huko nje walikuwa wamemaliza wachezaji wao, na mchezaji waliokuwa wanamtegemea Bwana Steve hakuwepo. Uwanja uliinama unaambiwa, maana watu walikuwa wanachezea kama watoto wadogo, maana mpira mkubwa ulikuwa unapigwa na Bondeni Fresh na mashabiki zao walikuwa wako juu ya kilele cha furaha. Hata dakika nyingi hazikupita tangu Juma na Jandu waingie, Salim akaweka kamba ya kwanza na kufanya uwanja uanze kulipuka kwa shangwe. Nani akae sasa hapo? Watu wima wima, na huko chini walikokuwa wanashangilia walikuwa wanazunguka uwanja na jeneza lao likiwa limeandikwa jina la mtaa wa Sengenge, na hakuna cha kuwafanya. Polisi ndio walikuwa wanakaa vyema kuimarisha ulinzi zaidi ili mambo yasije kabisa yakaenda kombo. Katika nyakati ambazo amani huwaga inavunjika baina ya hizi timu mbili ni nyakati za timu ya mmoja akiwa anaongoza ama refa ameonekanika kupendea timu nyingine. Hapo unaambiwa hata polisi waga wasikilizwe, na wakikaa vibaya wanaweza hata kuchapika vibaya vibaya yani. Polisi wakaanza kuongezeka uwanjani na walikuwa wengi na silaha zao, huku wengine wakiwa wameshika mabomu ya machozi. Siku hiyo polisi walikuwa wameshtukia mchezo na walikuwa wanataka kuona nani ambaye wa kuanzisha fujo ili wazae naye. Mashabiki wakawa wako kimya, wengine wakishangilia na wengine wakiumia moyoni tu baada ya kufungwa. Wakati watu bado hawajamalizia kushangilia, huko nako Salim akaweka kamba ya pili na uwanja ndo ukazidi kutawala furaha kwa mashabiki wa timu yake. Sasa mpira ulionekanika kuvurugika, maana wachezaji wa timu ya Sengenge walianza kucheza mpira wa kihuni. Mguu wa shingo, mguu wa roho, mtu unatwisha na hakuna cha kuwafanya, maana kama kuwafunga ishawafunga, sasa kilichobaki lazima na wao pia waumize. Muda ulikuwa unakwenda na dakika zilikuwa zimesalia 10 tu. Mara refa akatwangwa juu la kichwa na kuzirai. Yaani hakuna kumaliza mpira bila mtu kumwaga damu kama jina la uwanja wenyewe. Polisi ikabidi waingie katikati ya uwanja na kumzuia ili asiendelee kupigwa na mawe, na huku wakiwa wanamtoa. Wachezaji wa Bondeni wakawa wanalalamika kwamba Sengenge wanataka kuvuruga mechi ili irudiwe, lakini polisi wakasema leo hapa lazima game iishe na mshindi ajulikane. Akaingia polisi akiwa amekamata filimbi na kuendelea kuchezesha mpira. Unaambiwa siku hiyo polisi wote walikuwa wanaonekana kama wako upande wa Bondeni, lakini hakuna, ndo sheria, na walikuwa wamejipanga, maana wanajua mechi hao watu lazima iwe na vurugu za namna hiyo yani. Mechi iliendelea na huko jukwani wakaonekanika mashabiki wa Sengenge wakiondoka huku wakitukana na kurusha makopo uwanjani, lakini ole wako uonekanike ndio utawataja waliompiga refa na jiwe. Nahitaji kuonana na yule kaka. Lecho alizungumza huku akiwa na tabasamu. Aisha alimtazama bila kumjibu na kumchukua mdogo wake kushuka chini baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa kuashiria mpira umekwisha. Lecho hakuelewa kwa nini Aisha alikuwa amebadilika ghafla baada ya kusema anataka kuzungumza na Salim. Bila kujua kumbe yeye ndiye mpenzi wake bwana. Walishuka chini na kwenda kuwapongeza wachezaji wao, na huku nako mwana na ndugu zake wakaenda kumzunguka kakao. Ina maana kwamba ulirudi kwa ajili ya hii mechi ama? Mariam alimuuliza kaka yake. Hawa watoto wadogo na mwaka huu lazima turudishe ubingwa nyumbani. Salim aliongea kwa kujitapa. Sasa hivi uko poa lakini? Sharifa akamuuliza kaka yake. Ya, niko poa na inabidi Aisha ashukuriwe sana. Salim akajibu. Hata mimi naungana na wewe. Mwana alidakia na kuwafanya wenzake wacheke. Wakati anaendelea kuzungumza Aisha, Salim na dada zake sambamba na Ali, akaja Lecho na kumwomba Salim azungumze pembeni.
Samahani, naitwa Lecho na nimetokea tu kukubali uchezaji wako. Pia mimi ni mdhamini wa Sengenge. Lecho alizungumza akiwa na tabasamu. Kwa hiyo unataka kunishawishi nije nicheze kwenye timu yako? Hapana. Nilikuwa na tangu siku ile ya vurugu pale mtaani kwetu, ila vipi umepona? Lecho alimuuliza akiwa anamtizama ubavuni. Niko sawa. Kama utojali naomba namba yako. Huku Lecho akiwa anampatia simu Salim. Salim akamtazama Aisha kwanza kisha akapokea na kuandika namba yake ya simu na kumrudisha simu yake. Nadhani tayari. Salim aliongea akiwa anarudisha simu kwa Lecho. Nashukuru. Sawa. Huku Salim akiondoka zake kurudi kwa watu wake. Basi mazungumzo yaliendelea hiyo siku na mashabiki wakiwa wanamuimba Salim njia nzima kama mkombozi wao, amewasaidia kuweza kuwavusha kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo mikubwa hapo mtaani. Aisha akaonekanika kabisa kuchukia kile kitendo cha Salim kumpa namba Lecho, lakini akawa anajikaza kutabasamu. Mechi iliisha na maisha yakaendelea kama kawaida, na mapenzi ya Aisha na Salim sasa yakawa yanaanza kushamili na kuwa wazi wazi, na watu wengi mtaani wakawa wanawakuta wakiwa wako pamoja wanazungumza. Basi bwana, usiku uliingia na kiza kikatanda na mwishowe jua likachomoza tena na siku mpya ikaanza, na akaonekanika mwanadada Paulina akitazama saa yake muda wote ndani ya gari akiendeshwa na Khalid. Alikuwa anatazama saa yake aliyokuwa ameitegesha ikisoma muda mpaka alipofika kazini kwake, na ndipo alipoipa stop na kuandika kwenye karatasi yake kisha akashuka kwenye gari. Asante sana. Paulina akashukuru huku akiwa anashuka kwenye gari. Haridi akaondoka kurudi nyumbani kwenda kumchukua bosi wake, lakini mwanadada Paulina siku hiyo hakuingia ndani, alisimama na kutazama kwenye kijiwe cha bodaboda kisha akazungumza na dereva mmoja hivi, baadaye akaingia kazini kwake. Haikujulikana alizungumza naye nini, lakini kabla ya kuingia alionyesha ishara fulani hivi ya vidole viwili hewani na dereva bodaboda akampokea kwa kuweka kidole gumba kwamba ni safi. Paulina akaingia hadi kwenye kitengo chake na kutulia, huku akionekanika siku hiyo alikuwa na mipango mingi sana kichwani mwake. Alitazama saa yake tangu kuingia kwake ndani, ndipo alipoona kama lisali moja limekatika, na ndipo haraka katoka na msokoto wake mkononi na kwenda kusimama kwa jamaa yake yule, huku akiwa anataka kiberiti. Wow, aise leo umekuja na kubwa. Jamaa akamuuliza Paulina. Ya, nataka nijifunze na mimi aise kuhimili hii mikito ya humu, maana aise jana sikulala, nilikuwa nasumbuliwa na ndoto za ajabu ajabu sana. Paulina akazungumza huku akiwa anawasha msokoto wake. Jamaa akacheka sana na kumuona Paulina kama bado hajazoea ile kazi na taratibu ataanza kuzoea na mambo yatakuwa sawa. Paulina akavuta ile sigara yake na kuna mstari ulikuwa unaonesha mwekundu kwenye ile sigara. Alipokuwa amekaribia kuufikia akajikolesha kidogo kisha akampatia jamaa ili amalizie na yeye. Bado tu hujazoea? Jamaa akamuuliza Paulina huku akiwa anachukua sigara. Ah, nimeshindwa mimi. Paulina akazungumza huku akiwa anacheka na kurudi kwenye kitengo chake. Alipofika akawa anamtizama jamaa kwenye dirisha kwa umakini sana. Jamaa naye huku akawa anaendelea kuvuta bila kujua kwamba kuna kitu ametegwa. Bwana alipofika kwenye ule mstari mwekundu, jamaa akaanza kuona kama radha ya sigara inabadilika na moshi ulikuwa unakuwa mzito sana kiasi cha kwenda kumkaba koo. Alianza kuhangaika na kushika koo lake, lakini hakujua kama hiyo sigara ndo yenye matatizo. Ndio kwanza akaongeza pafu moja lililokwenda kufuta ule mstari wenyewe mwekundu. Hukunako mwanadada Paulina akavaa headphone zake kufanya kama anasikiliza mziki, na jamaa akawa anaweseka tu akiwa anatapika damu na kuanguka chini. Wakati anaanguka chini, mara risasi ikajifyatuka na kutoa mlio uliowashtua watu wote mle ndani. Paulina ndo kwanza alikuwa anaongeza sauti ya mziki huku hana hata habari, lakini mchezo mzima alikuwa anaujua na alikuwa ameupanga. Watu wakaanza kuingia kwa fujo na simu zikaanza kutembea kila kona na kujulishwa wakubwa wa hiyo kampuni. Wewe, ina maana kwamba huna habari ama? Alisikika mlinzi mmoja akimfokea na kumgongea Paulina kwenye kitengo chake. Kwani kuna nini? Paulina kauliza huku akiwa anavua headphone zake huku akiwa na tabasamu kwa mbali. Baadhi ya viongozi wa kila vitengo walionekanika kufika kwenye hilo eneo na kila mmoja alikuwa anashangaa kilicho kinaendelea. Jamaa alikuwa anazidi kutapika damu na huku sigara ikiwa imebaki kipisi pembeni yake. Wakiwa wanashangaa ndipo jamaa naye akawa anakata roho. Kila mtu alishtuka na kuanza sasa kujiuliza kilichomuua huyo jamaa ni kitu gani. Mara Miguel akawa amefika akiwa ameyatoa macho yake kujua kwamba wameshavamiwa, maana wakivamia hilo eneo jua kabisa kwamba kuna balaa tupu, hakuna atakayepona. Baada ya kuona hali halisi akanyanyua simu yake na kumpigia Osman aliyekuwa bado yuko nyumbani kwake. Nakuja sasa hivi. Wewe nani? Hebu fungua mlango wa dharura. Alisikika mzee Osman akitapatapa huko chumbani kwake. Baada ya kusikia hivyo, Paulina kwa mbali akawa ametabasamu huku akiwa anarudi nyuma na kutoka nje haraka haraka. Hakuna aliyekuwa anamuuliza, maana kila mmoja alikuwa amechanganyikiwa kutokana na lile tukio na ule mlio wa risasi. Hatimaye mwanadada akatoka nje na kutoa ishara kama aliyokuwa ameifanya kipindi akiwa anaingia. Dereva bodaboda naye akafanya vile vile. Paulina akawa anatembea kwenda mbele upande wa pili wa barabara na bodaboda akawa anamfuata nyuma. Ila anafika kwenye kona tu, mwanamke akadandia na kuondoka moto wa radi. Huku mzee Osmani anaingia kwenye kiwanda chake kwa njia ya mlango wa dharura, huko nako Paulina alikuwa anaingia nyumbani akiwa ameshajua dakika atakazotumia kutoka pale kiwandani kwa pikipiki, na ndio maana wakati anakuja na gari alikuwa anatega saa yake. Ile anafika anakuta nyumba iko kimya sana, na hata wale wahudumu wa ndani walikuwa wamefungiwa chumba kimoja wako kimya. Mwanamke aliingia bila kizuizi na moja kwa moja kama ameenda chumbani kwa Salma na kumtoa huku akiwa yuko makini sana. Baada ya kumtoa nje akaenda kwenye chumba cha CCTV kamera na kufuta kila kitu kwenye ule muda, kisha akatoka na mtoto hadi kwenye bodaboda na kupanda yeye, huku nyuma yake ikija gari ndogo na Salma akaingia humo. Gari ikaenda kushoto, Paulina akarudi kiwandani na moja kwa moja akaingia na kurudi eneo la tukio. Alikuta watu wakiwa wametulia wakiendelea kukagua tu kilichokuwa kimemkuta mwenzao. Walipomaliza kufanya uchunguzi akaondoa maiti na kwenda kuichunguza kwa madokta ili wapate kujua kilichokuwa kimemuua ni kitu gani. Paulina alijikausha na alionekanika muda wote yuko hapo na alikuwa ametulia sana, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kumshuku kwamba yeye ndiye mhusika wa hiko kitu. Ilikuwa inahitaji akili kubwa sana kufanya matukio mawili makubwa ndani ya muda mchache kiasi cha kwamba hata mtu akija kujua ni wewe umefanya basi ashangae na kusema hukufanya peke yako. Ni kama malaika mtoa roho kwa kile alichokifanya Paulina ndani ya dakika chache. Alikuwa ameshaua na ameshatoroka na kwenda kumtorosha mtoto na amesharudi eneo lake la awali. Hakika ilikuwa ni hatari sana na hakuna aliyekuwa anaweza kumuhisi kwamba ni yeye ndiye aliyefanya hivyo. Walimaliza ukaguzi na kila mmoja akatakiwa kwenda kwenye kitengo chake, lakini Miguel alimtaka Paulina amfuate ofisini kwake. Paulina hakutaka kuleta ubishi wala kuonesha kwamba ana wasiwasi. Alichokifanya aliongoza njia kumfuata Miguel. Ile anaingia ofisini kwa Miguel aliweza kukutana na Osman na walinzi wake wakiwa wamesimama naye akiwa amekaa kwenye kiti. Miguel alikwenda kukaa kwenye kiti cha pembeni na Paulina alikuwa amesimama mbele yao huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Natumaini umeweza kuona chochote kilichokuwa kinaendelea mahali pale, Osman akauliza huku akiwa anamkazia macho Paulina. Hapana, Paulina alijibu kwa kujiamini sana. Kwa nini na wakati upo karibu na kitengo chako? Kwa sababu nilitoka kuzungumza naye muda sio mrefu na sikujua kilichokuwa kinaendelea nyuma yangu. Nashangaa tu watu wanakuja kunigongea na kunitaka nitoke nje. Ina maana hata ule mlio wa risasi hukusikia? Miguel akauliza. Kwa sababu nilikuwa nimevaa headphone na nilikuwa nimefungulia muziki mkubwa sana, sikuweza kabisa kusikia chochote kile. Miguel na Osman akatizamana kisha akamtizama tena Paulina ambaye alikuwa anajiamini kupita kiasi. Mkuu, kumbukumbu zote zimefutwa na haijulikani ni nani ambaye aliyefuta. Alisikia mlinzi mmoja akizungumza huku akiwa anaingia kwenye ofisi ya Miguel. Unasema? Osman aliuliza kwa mshangao uliokuwa umechanganyikana na hasira. CCTV kamera kumbukumbu zote zimefutwa, mlinzi alisisitiza. Aliyefanya upuuzi anakujua vyema na yumo humo ndani. Paulina, hebu nenda kwenye kitengo chako. Mr. Osman alimruhusu Paulina aondoke. Bila kujua anayemruhusu ndiye aliyekuwa amefanya yote. Mwanamke alikuwa yuko vizuri sana kwenye kichwa chake na alikuwa anajua nini anafanya na ndio maana alikuwa anajiamini sana. Paulina aliondoka huku akiwa na tabasamu na kwenda kukaa kwenye kiti chake huku akishusha pumzi kuashiria kazi ya kwanza imekwisha, bado kizaazaa cha nyumbani. Usiku huo Osman na watu wake walikuwa wamejifungia kwenye kiwanda chao na kujadiliana kwa kina ni nani ambaye anayefanya huo ujinga na upuuzi wa kuwachimba kila kukicha. Wakati Mr. Osman anahaha na watu wake, huku nako alionekanika Paulina kwenye gari dogo na ndani yake akiwa amekaa na Salma, na wakati huo alionekanika Azizi akitoka ndani kwa mzee Rajabu kuja nje. Baada ya kufanya gari ndogo ilishushwa kioo na Paulina akachungulia. Unaweza kaingia siti za nyuma, Paulina alizungumza. We nani? Azizi aliuliza kwa mshangao. Sio mimi, ni mdogo wako ndiye ambaye nataka kuzungumza na wewe. Yuko nyuma hapo. Paulina alizungumza kwa kujiamini sana. Azizi akafungua mlango wa nyumba na kweli alikutana na Salma akiwa amekaa na mtizama. Kwanza kuamini macho yake ilimbidi aingie na kufunga mlango huku akiwa anakumbatiana na mdogo wake. Kila mmoja alikuwa analia haamini kama ameweza kumwona mwenzake. Uko salama mdogo wangu? Azizi akamuuliza mdogo wake huku akiwa anamkagua kichwani. Niko salama, sijui wewe. Niko poa. Kwa nini umekuja kuishi huku? Salma akamuuliza kaka yake. Huu sio muda wa kuanza kuulizana maswali, nahitaji kuweza kupata kitambulisho changu. Paulina akazungumza na kunyosha mkono wake kwa Salma.
Salma alijikagua kwenye nguo yake na kutoa kitambulisho cha Paulina na kumkabidhi. Paulina alishangaa baada ya kuona kitambulisho kinatoka kwa Salma. Si ulisema kakako ndiye ambaye anayejua password za pale? Hakuna zaidi yangu, Salma alijibu akiwa na tabasamu. Huyu ni nani? Mara ya pili namuona hapa, Aziza kauliza. Ni msaada wangu, Salim alijibu akiwa anamkumbatia tena kaka yake. Sawa, nadhani kakako ushamuona. Kinachofuata hapa, mdogo anakwenda kufichwa. Wapi? Azizi alidakia hata kabla Paulina hajamaliza kuzungumza. Paulina akanyanyua kitambulisho chake na kumuonesha Azizi kisha akakiweka kwenye koti lake la jeans. Usijali, upo kwenye mikono salama. Kinachotakiwa hapa ni ushirikiano wako. Tunataka ujifanye kama hujui chochote kile, hata ukiulizwa habari za mdogo wako, sawa? Paulina akauliza. Sawa, nimekuelewa. Haya, shuka kwenye gari. Paulina alitoa amri. Azizi bila kubisha akashuka kwenye gari na gari kaondoka, huku ndani yake akiwemo Salma na Paulina. Azizi akiwa amebaki anashangaa. Wakati akiwa anaendelea kushangaa, mara akajikuta anashikwa bega kwa nyuma kiasi cha kumshtua na kugeuka haraka haraka. Vipi, kuna nini? Mariam akauliza. Hakuna kitu, Azizi akajibu. Sawa, kwa nini uko nje muda huu? Kwani kuna tatizo? Ndio, mwenye nyumba akikuona hapo utapata tabu. Mariam alizungumza akiwa na nyata kwenda mlango wa kuingilia uani. Azizi akaona isiwe shida kama mdogo wake aliyekuwa anamuumiza kichwa alishapata uhakika ya kwamba yuko salama. Sasa imebaki kazi ya yeye kupambana kurudi nyumbani na kuchukua kiti cha babake apate kuongoza kampuni. Wakati huko nje Mariam alikuwa anahangaika kuingia ndani, huku nako Salim chumbani kwake akawa anaendelea kupekua notebook ya mpenzi wake aliyokuwa ameokota kwenye gari. Alipokuwa anaendelea kukagua ndipo alipokutana na ile ramani ya kile chumba alichokuwa anakaa yeye kwenye ile nyumba ya kifahari kule kisiwani. Alifanikiwa kuijua ramani hiyo ya kile chumba baada ya kuona yale majina ya Aisha, na alipotizama kwa umakini akaja kuona namba zimeandikwa kama password, na alikumbuka haraka haraka kichwani mwake kwamba zitakuwa ni za kufungulia kwenye ile drawer aliyokuwa amepata kuiona kwenye kile chumba. Kutakuwa kuna kitu cha thamani sana kwenye ile eneo, Salim alijisemea huku akiwa anasoma kwa umakini sana. Mwanaume akawa amenusa harufu ya mali, akachana kile kipande cha karatasi na kukikunja vyema kabisa, kisha akakiweka kwenye mfuko wa suruali yake na kulala kitandani huku akionekanika kama mtu ambaye alikuwa anapanga mipango mingi sana. Kwanza alikuwa anawaza jinsi ya kuweza kufika kwenye ile nyumba. Pili, anawaza ni kitu gani kilichokuwa kimefichwa pale. Tatu, akikipata kama kitu cha thamani atakitumia vipi. Hayo ndio alikuwa ni mawazo yake kichwani muda huo. Salim alikuwa amevurugwa na muda wote alikuwa hawazi kwamba ni nyumba ya mpenzi wake. Yeye alikuwa anawaza pesa tu. Akiwa anawaza, mara usingizi ukampitia bila kujijua na akalala fofofo. Asubuhi na mapema akaonekanika Steve yupo kwenye gari anarejea mjini, maana alijua kwamba akiendelea kukaa kule kijijini jamaa wanaweza wakamfanya kitoweo bila mamake kujua. Alikuwa anawaza sana huko mjini akifika ataishije na wakati amekimbia kesi ya mauaji. Wakati anawaza hayo, simu yake ikawa inaita. Alipotazama kajani, mama yake ndiye ambaye alikuwa anampigia. Hello mama, natuma watu wakufuate. Kwa nini? Yule mtu aliyesemekana umemuua ameonekanika jana uwanjani anacheza mpira. Kwa hiyo hakuna kesi tena. Kweli mama? Steve aliuliza kwa mshangao huku akifurahi. Ndio. Haina haja ya kutuma watu, mimi niko kwenye gari narudi mjini, maana kule kijijini walianza kuniwinda kama mbogo maji. Steve aliongea huku akiwa anawatizama abiria wenzake ambao walikuwa wanamtizama. Sawa, lakini safari hii sihitaji ujinga wako. Alimaondosha kabisa mamake na Steve huyo. Steve alianza kumpamba mama yake. Baada ya kumaliza kuzungumza na mama yake akakata simu na kumpigia mjomba wake. Mjomba, nimeondoka na rudi zangu nyumbani kwetu. Steve aliongea kwa kujigamba sana. Hey, kwa hiyo ungeaga ingekuwaje? Na kwa nini toroke sasa? Ili mniue? Wewe Steve unazungumza hivyo? Ndio kwanza sirudi tena huko kwako vichakani. Steve alisema kisha akakata simu. Steve alionekana kabisa kwamba amechangamka, amekuwa huru, maana alichokuwa anakiogopa ni kwamba kuonekanika mjini hali ya kwamba alifanya mauaji. Sasa kilicho bora kwake ni kwamba anayesemekana ameuawa yuko hai na mechi amecheza. Hiyo ilikuwa ni habari njema sana kwake na ilikuwa inamfanya awe huru na safari yake mjini iwe ni nzuri sana. Huko Steve anarudi mjini na timu yake tayari imeshaondolewa kwenye michuano. Nafikiri kwamba atafanikiwa kuweza kuishi kwa amani kweli? Na je, ataachana na masuala yake ya kihuni na makundi yake? Hilo ni swali msikilizaji ambalo ngoja tucheke. Hayo ni maswali ambayo najiuliza kwa huyu bwana kaka Steve. Kijana mtata, yani yeye kumwaga damu ya mtu mwingine waga haoni tatizo. Mjini sasa kunaanza kunoga tena. Salim karudi kitaa, Steve naye anarudi kitaa. Huko nako Paulina kashaliamsha dude kwa kumtorosha mtoto wa Osman bila yeye mwenyewe kujua kama mwanae ametoroshwa. Unadhani kwamba Osman atajua ni nani aliyefanya huo ujanja?
Na kama kijua, unadhani Paulina maisha yake yako kwenye hali gani? Utamu juu ya utamu kama vile unakula pingili za mua, na unatakiwa usikae mbali sana, endelea kufuatilia kigodoro cha mtaa, maana humu ni uhondo juu ya uhondo. Swali la kuachia kwamba Salim atafanikiwa kwenda kuchukua hiyo mali aliyokuwa anahisi kwamba imefichwa kwenye ile nyumba la kifahari kule huko kisiwani. Kama unahisi atafanikiwa na atakomboa familia yake, basi we jibu swali kwenye comment yako hapo. Ujishindie zawadi nono kabisa kutoka kwa mtunzi wetu hapa na kutoka Simulizi Mix. Hiko kitu hakiwezekani hata kidogo. Osmani alionekanika akifoka asubuhi na mapema huku akiwa anapiga piga vitu verandani kwake na walinzi wake wakiwa wamesimama pembeni, vichwa vikiwa viko chini kama kawaida. Watu walikuwa kimya wakimsikiliza bwana mkubwa akiendelea kufoka na kutupa vitu hovyo. Kilichokuwa kinamfanya bwana mkubwa kufoka ni kugundua binti yake ametoroshwa na kila aliyekuwa anamuuliza alikuwa anasema hajui. Sasa kama kila mtu hajui ni nani ambaye amehusika na ujinga? Aliuliza, na kila mmoja baki anamtazama mwenzake. Wote humu ndani bosi, tulitoka kama maagizo yako alivyokuwa anasema. Mlinzi mmoja alijibu akiwa anamtazama Osman kwa jicho la kuibiaibia. Wale wahudumu wa ndani walifungiwa? Osman aliuliza kwa makini sana. Ndio, na funguo nilikukabidhi kama ilivyo kawaida. Sasa nani ambaye ameingia huku wakati sisi tukiwa hatupo na kufanikiwa kuweza kumtorosha binti yangu? Swali lilikuwa gumu kwa kila mtu, na kila mtu alibaki akimtazama mwenzake na kujitazama yeye akihisi labda alifanya hivyo bila yeye mwenyewe kujua. Hakuna, si ndio? Osman akahoji na kila mtu akatulia. Baada ya kujiuliza kwa muda, akaonekanika Paulina akishuka ngazi kutoka chumbani na kubaki anashangaa kuwaona watu wamesimama na wako kimya na kila mmoja akiwa kwenye mawazo. Baby, kuna nini? Paulina akamuuliza Osman kwa akiwa amesimama kwenye ngazi. Hakuna kitu baby, Osman alijibu akiwa anajitahidi kuficha kitu kana kwamba aonekanike yuko sawa. Kweli? Ndio baby. Okay. Lakini mbona kama hauko sawa na kusikia ukiwa unafoka tangu nikiwa niko chumbani? Kuna uzembe umefanyika hapa. Kwa nini tena? Mtoto wangu ametoroshwa na kila mtu anasema kwamba hapa hajui alipo. Osman akazungumza kwa uchungu sana, kwa kinaonekana kuumia sana. Mtoto anatoroshwaje na ulinzi wote huu? Basi hao walinzi watakuwa wanajua, na kama kuto kujua haitoshi basi wanahusika kwenye hilo. Paulina akakazia. Hilo ni 100%. Hatuende kwenye chumba cha CCTV. Huku Osman akiwa anaongoza walinzi wake wakiwa wanaelekea huko na kila mmoja akiwa anatetemeka. Walikuwa wanajua tu kwamba huyu jamaa anaga masiara kabisa kwenye mambo yake pindi ambapo atakapoonekana kwamba umeharibu kwa makusudi. Walifika na kuanza kukagua kila kitu, lakini walipokuwa wanakagua walikuwa hawakuti kitu ndani ya huo muda wa tukio. Kuna baadhi ya taarifa zimefutwa hapa. Alisikia mlinzi mmoja akiwa anazungumza baada ya kuangalia video kwa makini sana. Nani aliyefuta? Osman akauliza kwa hasira. Haijulikani bosi, na inavyoonekana ule muda sisi tumeondoka kwenda upande wa pili ndipo tukio lilipofanyika. Mlinzi akaongea. Upande wa pili? Paulina naye alijifanya hajui kitu akauliza kwa mshangao. Baby, nenda kajiandae uende kazini, hili swala mimi nitalimaliza. Osman alimtaka Paulina aondoke. Paulina alichokifanya ni kuondoka huku moyoni mwake akiwa anacheka sana yani. Maana yeye ndiye ambaye alikuwa amefanya huo uhuni na hakuna ambaye alikuwa anaweza kugundua. Hivi mnajua yule binti amebeba pesa kiasi gani kwenye mwili wake? Osman akauliza walinzi wake. Hapana mkuu, walinzi walijibu. Sasa nahitaji kujua nani aliyekuwa amehusika na hili tukio. Na inavyoonekana aliyefanya tukio kule upande wa pili ndiye huyo huyo aliyekuja kufanya tukio huku na kufuta baadhi ya taarifa kwenye CCTV kamera. Osman akaongea huku akiwa anafikiria kichwani mwake. Lakini bosi, huyu madamu wa safari hii mbona simuelewi? Mlinzi mmoja karopoka. Unasema? Akauliza Osman. Madamu aliyetoka hapa sasa hivi huyu mimi simuelewi, inaonekana sio mtu wa kawaida, kuna kitu ambacho anakichunguza huyu. Mlinzi akaendelea kumtilia mashaka Paulina. Ndio bosi, ni kweli. Walinzi wengine wote waliunga mkono. Waliokuwa wanaunga mkono ile swala wengi wao ni wale ambao walikuwa wamelishwa mkongoto siku iliyokuwa imepita na walionekana kuanza kumtilia mashaka kutokana na kile kichapo alichokuwa amewapatia. Mr. Osman akaonekana kuwaza na kufikiria yale maneno ya walinzi wake, kisha akashusha pumzi na kukaa kwenye kiti akiwa anafikiria kwa kina. Nahitaji muanze kumchunguza kwa kila kitu anachokifanya. Osman akaongea. Walinzi wote wakatazamana na kutabasamu kwa sababu wanaenda sasa kumkomesha na kulipiza kisasi kwa kile ambacho alikuwa amewafanyia. Haridi, Osman akamwita dereva wake. Naam bosi. Haridi alitikia na kwenda kusimama pembeni ya Osman. Nahitaji kujua safari zake nje ya kwenda ofisini. Uwaga anaga safari nyingine zaidi ya hapo. Una uhakika? Ndio bosi.
Sawa, kuanzia leo kama atakwambia umpeleke sehemu nyingine basi mtaarifu mara moja. Sawa bosi. Haya, kila mmoja achukue nafasi yake. Osman akatoa amri kisha akasimama huku akiwa anaonekana kutabasamu na kutaka kupata habari za Paulina haraka iwezekanavyo. Watu wakatawanyika na walipokuwa wanatoka nje walimuona Paulina akiwa ameshajiandaa na tayari alikuwa kwenda kazini asubuhi hiyo. Alitazama wale walinzi jinsi walivyokuwa wanamtizama kwa kumtamani na kuonekana kama kuna kitu walikuwa wameagizwa kitu juu yake. Harid, niko tayari. Paulina akazungumza huku akiwa anamtizama Harid usoni. Sawa madam. Harid akaitikia huku akiwa anaongoza njia kwenda nje. Paulina kwa mapozi ya kimahaba alikwenda na kumkumbatia Osman na kumbusu mabusu ya haja. Kisha akatabasamu na kuwatizama wale walinzi kwa jicho la dharau, na wao pia wakiwa wanaonekana kumkunjia sana nyuso zao. Paulina alikuja na kuondoka zake kwa mapozi na kila mmoja alijikuta akiwa na meza yale mate magumu yaliyokuwa yanapita kwa shida kwenye koo. Haya, fanyeni kazi yenu. Osman alitoa amri na yeye akiwa anakwenda kwenye chumba cha binti yake. Walinzi walitoka nje na kila mmoja alikwenda kwenye kitengo chake na wengine wachache wakaonekanika sasa wakiwa wanataka kufuatilia gari alilopanda Paulina. Wakati wao wako ndani ya gari, alionekana Paulina akiwa ameweka earphone masikioni na kuna kitu alikuwa anasikiliza huku anatabasamu. Nilikia madamu, muziki unaosikiliza ni mzuri sana. Hadi akaanzisha mazungumzo huku gari ikiwa inatoka nje. Ya, ni mzuri na utakufanya uwe mbali na familia yako huku ukishindwa kabisa kujitetea. Paulina aliongea kwa mafumbo. Haridi baada ya kusikia hilo swala alishtuka kidogo na kumtazama Paulina kwa jicho la kuibia bila hata kuzungumza kitu. Na kichwani alikuwa anatafakari au maneno ya Madam Paulina. Na wewe unahusika kwenye matokeo ya hawa watu? Paulina akamuuliza Khalid. Nani mimi? Kwa nini nazungumza na nani hapa? Madam, kama unavyoniona hapa, hii ndo kazi yangu inayoniweka kwenye ile kampuni na hakuna nyingine na sijawahi kabisa kufanya chochote kile. Khalid alianza kujitetea. Lakini unajua anachokifanya eh? Naam, ndio. Ulichukua hatua gani? Hatua siwezi kabisa kuchukua kwa sababu muda wote niko kwenye gari. Laiti ningelikuwa natembea kwa miguu, ningejua kama nachukua hatua ngapi. Unaleta masiara, si ndio? Hapana madam. Yaani namaanisha kwamba siwezi kufanya chochote kile, mimi ni mtu mdogo sana. Taratibu Paulina alitoa kitabu chake na kumuonesha Khalid aliyekuwa ametoa tu macho mpaka akasimamisha gari ghafla na kujikuta akiwa na hema kwa hofu. Wakati gari ikiwa imesimama ghafla, pikipiki mbili zikaonekanika kupita kwa kasi kutokea nyuma yao. Walipozitazama waligundua kama ni pikipiki za wale walinzi wa Osman. Wanatufuatilia sasa kwa kila hatua tutakayokuwa tunatembea, sawa? Na sio mimi tu, hadi wewe pia wameshaanza kukutilia mashaka. Na familia yako kuanzia sasa hivi itakuwepo kwenye wakati mgumu sana dhidi yao. Paulina alizungumza huku akiwa anamtizama kwa umakini Khalid. Lakini madam, umeambiwa kila sehemu ninayokwenda lazima utoe taarifa, si ndio? Ndio madam. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaagizwa na bosi wenu pale. Hasa na kueleza ukweli, mimi ndiye ambaye nimemtorosha binti yake na nipo pale kwa ajili ya kuweza kujua ukweli juu ya upotevu wa wasichana. Lakini madam, naomba nisikilize kwa makini. Kama utashindwa kuweza kuonesha ushirikiano kwangu, basi jua hata wewe pia upo kwenye listi ya polisi wanaohusika na huu uchafu. Hapana madam, mimi sihusiki kabisa. Endesha gari. Paulina akatoa amri na Khalid akameweza kuendesha gari kuelekea ofisini. Mambo na Paulina aliamua sasa kujiweka wazi kwa Khalid, na Khalid alianza kuhisi hatari inayomsogelea na kwa wakati wote ule anaweza kukamatwa na polisi na kutokana na kesi za mauaji ya watoto wa kike yanayokuwa yanaendelezwa na bosi zake. Gari ilikwenda mpaka mlangoni kama kawaida na Paulina alishuka kisha akaingia ndani bila wasiwasi, na alipokuwa ameingia humo ndani kila mtu alikuwa anamtizama yeye. Hiyo hali ikampa ishara ya kwamba kila atakachokuwa anakifanya humo ndani basi watakuwa wanamchunguza kwa makini sana. Walinzi wote humo ndani walikuwa wameshapewa taarifa kwamba huyo mtu anatakiwa atazamwe kwa jicho la tatu, maana anatia mashaka. Aliingia mwanamke hadi kwenye kitengo chake na kuanza kufanya kazi, lakini tayari zamani alikuwa ameshamtumia ujumbe Nasra kwamba ameanza kuhisi hali ya hatari kwake na muda wote ule wanaweza kumanzishia timtimu. Upande mwingine wa simulizi, nyi wajinga, hili ni dili kubwa sana na hakuna mtu ambaye atakayeendelea kuwa maskini baada ya kukamilisha. Salim alizungumza akiwa anatazama washikaji zake. Oya, tusije tukajitia ubaya alafu tusikute mali yoyote ile. Jandu kama kawaida yake alianza kutilia mashaka huku akiwa anamtazama Salim usoni. Shida yako hujawahi kabisa kuamini kwenye mambo yangu mimi. Na ndio maana wangu unafeli sana wewe. Salim alianza kumshuku rafiki yake. Basi kaka, maisha hayo. Sasa tunakwenda kufanya hili tukio lini na muda gani? Katu akauliza. Leo leo hii. Yaani hakuna kulaza damu. Usiku wa leo tunakwenda kufanya tukio. Salim akaongea kwa ujasiri mkubwa sana. Vipi kuhusu ulinzi wa hiyo nyumba? Katu akauliza tena. Anaishi bibi zetu, hana uwezo wa kuweza kutuzuia watu watatu. Tunafika pale tunaichukua bila hata yeye mwenyewe kujua kama tumeingia.
Salim akazidi kutoa mbinu kwa wenzake. Sawa. Katu alikubali. Lakini ndugu yangu Aisha alikusaidia sana kaka. Tusifanye ujinga. Jandu alianza kutilia mashaka. Kama hutaki kaa pembeni, naenda na mwanangu wa maana hapa Katu kwenda kuchukua utajiri. Utaendelea kutegemea mali za babako mpaka lini wewe? Salim akamuuliza Jandu alionekana kabisa kwamba hataki kufanya hilo tukio. Mimi nitakwenda kama kuwasapoti wanangu, lakini sintahusika na kitu chochote kile. Tukifanikiwa kuchukua mali, Katu akamuuliza huku akiwa anamtizama usoni. Nitakuwa nipo kati yenu, lazima tugawane. Jandu alijibu huku akiwa ni mwenye mashaka sana. Fala sana dogo. Salim alijibu akiwa anacheka na kumkumbatia Jandu. Jandu alikuwa amekubali kwa kusema tu maneno hayo, lakini bado alikuwa anaonekana kutokupenda kabisa. Hakuwa na jinsi, maana Salim ni rafiki yake wa damu kabisa na uwaga hataki kabisa kuangusha ama kuonekanika kumpinga. Na matukio mengi ambayo Jandu waga anayakataa, basi lazima damu imwagike ama afe mtu. Lakini naogopa mwanangu. Jandu alizungumza huku akiwa anamtizama Salim. Unaogopa nini kaka? Salim akauliza akiwa anampiga ngumi ya kishikaji kifuani. Matukio yote ambayo mimi natilia mashaka, lazima afe mtu ama mtu amwage damu, na mara nyingi hata wewe lazima uumie. Jandu alizungumza kwa huzuni kidogo. Unazungumza ujinga gani Katu alikuja juu. Sio, bali nazungumza ukweli. Tukio la Juma nadhani kila mtu hapa ameona kilichotokea. Nilikataa na sikuenda kabisa. Hili nimeamua kwenda tu, labda nitazuia tu kisitokee chochote kibaya. Jandu aliongea kwa hisia na kila mmoja kaonekanika kupoa na kutazama usoni. Lakini Juma hakufa na jana tumecheza naye mpira, Salima kauliza. Sawa, lakini kuna kitu kibaya kitatukuta. Jandu akasisitiza. Tuachane nayo mawazo, huu ndio utajiri wetu bwana, na ndio njia yetu ya kuweza kutoka kimaisha. Hebu vuta picha mwanangu, na miliki ndinga kali, alafu wewe kiwanja kila siku yani na wana, huku kuna watoa wanao mpunga tu wa kutosha na uishiwi. Katu akaongea akili zake za bangi na wenzake wote wakaonekana kucheka huku wagongesha mikono yake kishujaa. Siku ilikuwa imeshaanza kuchangamka na jua likiwa linazidi kupanda juu mawinguni, na huku msafara wa gari za Mr. Osman zikienda kusimama mbele ya nyumba ya Mzee Shudu, kila mmoja akiwa anaonekanika siku hiyo walikuwa wanakwenda kwa shari tu. Walishuka na wakaingia ndani kwa fujo, huku Mzee Osman mwenyewe akiwa yuko mbele na miwani yake meusi usoni. Alikutana na Aisha akiwa na mdogo wake wakiwa wanatoka kwenda masomoni. Shikamoo. Aisha alisalimia, lakini Ali alipomwona tu Osman alikimbilia nyuma ya nyumba. Ali waga mpendi Mr. Osman, anakuambia sura yake inafanana na sura ya mbwa wa polisi, kwa hiyo waga anamuogopaga sana. Marhaba, baba yako nimemkuta? Osman akauliza. Ndio. Sawa. Masomo mema. Huku akiongoza kwenda ndani na walinzi wake. Aisha alimtazama Osman na timu yake wanavyokwenda ndani, kisha akatazama kule alikokuwa ameelekea mdogo wake na kwenda kumchukua ili wapate kuwahi. Alipokuwa anakwenda upande alikokuwa Ali, alijikuta akiwa anasimama na kuchungulia dirishani baada ya kusikia ubishani kutoka babake na Osman. Nahitaji ile mali. Miaka mingi imepita na bado hujajua kwamba ni wapi ambapo alikoficha mkeo. Osman alifoka huku akiwa amesimama mbele ya Shudu. Lakini hilo swala tulishalimaliza kwa kunifilisi baadhi ya mali zangu. Ulichukua hoteli yangu ukaifanya yako. Kiwanda changu pia ukabadilisha na kuwa na mambo yako. Mzee Shudu akaendelea kujitetea. Ile ilikuwa ni kwa muda tu, ili mradi tu uwe unaendelea kuweza kunitafutia mzigo wangu. Lakini kumbuka ule mzigo ulikuwa sio wako peke yako, ni wa kwetu sote. Kwa hiyo sio wewe tu ambaye uliyepoteza, hadi mimi pia nimepoteza. Wewe unapotezaje na wakati aliyeficha ni mkeo? Ina maana kwamba wewe na mkeo mlikuwa ni kitu kimoja. Na unajua wapi mkeo alipoficha. Sema tu ni kwamba una jambo lako ambalo umelipanga. Ningelikuwa najua, unadhani kwamba ningekubali kabisa kuja kuishi huko Uswahilini mimi? Hayo ni maamuzi yako binafsi. Mzee Osman akafoka mpaka mishipa ya shingo ikawa imesimama. Kama unavyoamua watu wako kutekeleza Uswahilini ili uje uwavune viungo, si ndio? Mzee Shudu naye alichafukwa moyo na kuamua sasa kuropoka tu machafu ya mzee mwenzake. Aisha alikuwa dirishani, alibaki anashangaa kusikia maneno ya hao wazee wawili waliokuwa wanaendelea tu kurumbana ndani. Unaambiwa siku hiyo siri zote za kuwahusu wao zilikuwa ziko hadharani na kila mmoja alikuwa anamsema mwenzake anavyotaka. Kwa hiyo siku hizi umekuwa mkubwa kuliko mimi, si ndio? Osman akamuuliza Shudu. Kiumri tu unifikia na ni mkubwa kuliko wewe, ndio? Na nakwambia kuanzia leo sihitaji habari za kuwa karibu na wewe. Na nakuomba utoke nyumbani kwangu. Mzee Osman alitazama kwanza nyumba yenyewe kila kona kwa dharau, kisha akatema mate chini sakafuni pale pale varandani. Hii ni nyumba ya kujisifia kwamba una nyumba? Sasa sikia, kama nataka hadi takataka zako nizichukue, maana kila kitu kiko mikononi mwangu. Nadhani unalifahamu hilo.
Mzee Shudu kusikia hivyo alijikuta akiwa mpole na kutulia tu akiwa anamsikiliza mzee mwenzake. Sasa binti yako lazima aolewe na mwanangu Azizi, ili hata kama mna mpango wa kuweza kunitaifisha mali yangu, mwanangu awe ni miongoni mwa hiyo mali. Naomba ulifikirie hili, na ukikubali hilo swala basi jua kabisa kwamba nitaacha kila kitu cha kwako na utaishi maisha unayotaka wewe. Kisha mwanaume akatoa ishara walinzi wake waondoke. Aisha na mdogo wake wakaondoka haraka haraka ili mzee Osmani asiwakute na asijue kabisa kama amesikia kila kitu. Wakaondoka na kuishia zao huku nako mzee Osman alitoka na walinzi wake hadi kwenye magari yao na kuondoka zao. Nimesikia kila kitu na nilikuwa nakuambia kabisa huyu mtu sio mzuri. Ipo siku atakuja kugeuka tu na kutaka hata hiki kidogo tulichobaki nacho. Mke wa mzee Shudu alizungumza huku akiwa anatoka chumbani. Hata sijui nini ambacho cha kufanya hapa. Mzee Shudu alizungumza huku akiwa anakaa kwenye sofa. Hakuna zaidi ya kukubali ofa yake ili tuishi maisha ya amani tu, wakati huo ukiwa unafanya utaratibu wa kuweza kuitafuta hiyo mali ilipo. Da, I say. Yaani mwanangu nimuingize kwenye ukoo ule? Hapana. Si atakwenda kuvunwa viungo vyake? Yule mwenda wazimu hana shida kuua damu yake ili apate pesa. Sembuse mwanangu. Hatuna jinsi mume wangu. Hapana. Huku mzee Shudu akiinuka na kwenda ndani. Unaambiwa mambo yalishaanza kuwa magumu kwenye familia ya mzee Shudu, na shida inakuja kwa Aisha mwenyewe kwamba atakubali kuolewa na Azizi na wakati huo yuko na Salim na mapenzi yake yako moto moto. Hapo ndipo kwenye mgogoro mwingine ambapo nakwenda kuzalishwa na utakuwa ni wa hatari kweli kweli. Huko nyumbani kwa mzee Rajabu watu walikuwa washaamka na wengine walikuwa wameshaondoka kwenda kwenye shughuli zao, na asubuhi hiyo alionekanika baba Happy akitoka kwenda kazini, lakini alipotoka tu nje alikutana na babu mwenye nyumba yake. Shikamoo. Sukwa alimsalimia mzee Rajabu. Marhaba. Kwa hiyo umeona utaniweza, si ndio? Mzee Rajabu alimuuliza Sukwa. Sikuelewi mzee una maana gani? Sukwa alimuuliza mzee Rajabu kwa mshangao mkubwa sana. Nakwambia hivi, nenda kalike mpaka waganga wa Kinigeria hapa kwangu ni chuma cha reli, na utajuta kwa nini unataka kunichimba. Kisha mzee akaingia zake ndani kwake na kumwacha Sukwa akijiuliza maswali mengi sana kichwani. Sukwa mwisho akaamua kuondoka, maana alijua kasheshe linataka kuanza tena, na alijua kabisa kwa nini mzee amekuwa mkali kama mbogo. Alijua tu kama ameshajua kwamba baba yake mzee Funga Funga ameshatuma salamu kwa mzee mwenzake na yeye ameshazipata. Hey, baba mbona hivyo salama huko utokako? Sharifa akamsemesha baba yake akiwa anatoka chumbani kwa ajili ya kwenda kazini. Salama ndio, kwa naonaje? Mzee Rajabu alijibu kwa hasira. Baba, kwani nimekuuliza kwa basi nataka tu kujua babangu kama uko salama. Si nimekujibu niko salama mama? Basi aishe mzee wangu. Hiyo utashughulikia ile swala lako ulilosema ulikuwa umesema jana, na hii hapo utampatia mama. Hata kabla Sharifa hajamaliza kuzungumza akasikika mamake akidakia kutokea ndani. Wewe uliona wapi fisi akapewa nyama ipeleke kwa muhusika? Mama yake alidakia akiwa anatoka. Usijali mwanangu, nipe tu nitampatia. Mzee Rajabu alizungumza akiwa na tabasamu. Ah, basi ameshatoka nitampatia tu mwenyewe. Sharifa alibadili mawazo na kumkabidhi mama yake. We, eti nitamfikishia. Mke wa Mzee Rajabu alidakia huko akiwa anapokea pesa na kurudi ndani. Hapo mwanangu umecheza kama Pele. Na ndio maana nakupendaga sana mwanangu. Hao wengine wote kunguni hawana hili wala lile, wananuka tu shida hapa yani. Mzee Rajabu alianza kumpamba Sharifa. Sharifa alishia kucheka tu, maana anamjua babake pindi anapompatia pesa ndo anakuona unakuwa maana na kukusifia hata kama uwaga unagombana naye kila siku. Mwanangu, kwanza huna haja ya kuolewa. Mwanaume gani akuoe wewe, wote maskini tu? Yaani una thamani ya dunia nzima, sijui nani ambaye ataweza kulipa mahari ambayo nitakayowatajia mimi. Mzee Rajabu akaendelea kumpamba mwanae. Sharifa akaondoka zake na kumwacha babake akaendelea kumpamba tu huko nyuma. Na wakati huo mwana akawa anatoka kwenda bafuni. Wewe tena ushapewa pesa basi utamwaga sifa zote. Mwana alizungumza akiwa anamtazama babake. Alafu ondoke hapo rudi kwa mmeo. Mara hii baba, sijui alikupa ruka toka kumsifia hapa. Kwani sifa zina maana gani? Hata maiti anasifiwa na hazimsaidii chochote kile. Mzee Rajabu alijibu akiwa anaingia ndani. Mwana alimtazama babake na kusikitika tu kwa akiwa anataka kutoka nje, lakini akakutana na Salim na yeye akiwa anarudi ndani. Umetoka wapi asubuhi yote hii? Mwana akamuuliza kaka yake. Kwa hiyo unataka asubuhi ya nusu? Lazima asubuhi yote ili mchana uingie. Salim alijibu akiwa anapita kiubavubavu pembeni ya dada yake. Umeanza jeuri tena, ushapona eh? Ila dada mwana, yani unagundu na ndio maana hukai kabisa kwa mmeo. I say. Salim aliongea akiwa anasimama mlangoni. Kumekucha hivyo. Mama yao alisikia kizungumza kutokea ndani. Mama, hawa watoto wa kike aisee, nilikwambia kabisa hawafai kukaa hapa nyumbani. Ozesha wote ni baki kidume tu ndio nalinda nyumba hapa. Kwa ulinzi gani? Huwa kupuyanga kutwa nzima alafu ukirudi hapa unaanza kunilia njaa mimi? Mamake kauliza.
Mama, dharau hizo. Sio dharau, nakwambia ukweli. Sasa endelea tu kunidharau hivyo hivyo. Sasa hivi hiki kibanda chenu hiki nakuja kukibomoa hapa na shusha bonge la gorofa. Salim alizungumza kwa kujiamini kweli kweli. Kwanza mwana mamake akajikuta wote wakiwa anacheka na hata huyo Mariamu mwenyewe ambaye alikuwa yuko ndani naye akawa anacheka huko akiwa anatoka nje. He, kione hiki nacho. Sijui kinacheka nini? Salim akamuuliza Mariamu. Nacheka kicheko. Mariamu akajibu akiwa anakaa chini huko akiwa amekaukia kicheko. Yaani kakaangu aisee, amka utajikojolea. Na unaota huko usingizini. Mwana alizungumza akiwa anatoka nje. We kengi, kama hiki kibanda ukatafuta pa kulala leo mpo wewe. Mzee Rajabu Mzee Rajabu naye akadakia na kufanya watu wote wacheke. Salim aliishia kumtazama mwana kisha akawa ameingia chumbani kwake kimya na kwenda kuitazama ile karatasi ambayo ilikuwa imechorwa ramani ya chumba. Aliendelea kuitazama tu kwa akiwa anazidi kusoma tu mchezo utakavyokuwa na jinsi watakavyoweza kuingia mpaka kutoka. Wakati Salim yuko ndani anaendelea kusoma hiyo karatasi, mara akawa anasikia huko nje John akiwa anambembeleza dada yake. Mariam, hebu nisikilize kwanza. Kwa lipi? Si nishakwambia mimi na wewe basi au? Lakini sio ghafla hivyo. John akaendelea kubembeleza. He, kumbe imekuwa haraka sana. Basi ngoja nizungumze taratibu. Jamani John, mimi na wewe basi kipenzi, nishapata mwanaume mwingine wa ndoto zangu. Mariam alizungumza kwa utaratibu kabisa huku anaondoka zake. John alibaki amedua tu akimtizama Mariam alivyokuwa anaishia huku Salim akiwa anachungulia dirishani na kuanza kucheka. Kaka, dada zangu mimi nawajua vizuri. Utakuja kufa bure, achana nao. Huku Salim akiwa anamalizia kucheka. Wewe nawe nini mibangi tu? John alijibu akiwa anamtazama Salim ambaye alikuwa yuko dirishani. Mibangi nayo mboga. Kaka, baba yao mtatu nadhani kwamba watoto watakuwaje? Nakwambia mara ya pili shauri yako. Hey, utakuja kutoa moyo wako tu mkabidhi alafu bado akampatia mtu mwingine. Salim aliendelea kumzingua tu John. Hebu toka hapa, mtu mwenyewe analelewa nyumbani kwenu. Asa unataka nilewe kwenu ama? Mimi nipo kwetu na wewe si uende kwenu sasa au? Salim alizidi kuzungumza maneno ya kumuumiza John. Oya, kwani mwanangu una shida gani na mimi wewe? Ilimbidi John amuulize. Shida ya nini kaka? Mimi nakuelekeza tu kama maelekezo. Hapo utalia kila siku nakwambia. Achana mimi, huku John akiwa anaondoka zake. Salim alibaki anacheka na kurudi kitandani kwake huku akiwa anaendelea kusoma karatasi yake ambayo alikuwa anaisoma kila mara. Utasema kitabu cha hadithi. Huku nje nako ilionekanika gari ya Mr. Osman ikipaki nje. Na alikuwa ni Khalid ndiye ambaye alikuwa anashuka na alionekanika ni mwenye haraka sana. Shemeji, vipi kwema? Mariam akamsalimia Khalid. Kwema, vipi dadako? Yuko ndani? Ndio, naomba umwambie ajiandae tuondoke sasa hivi. Khalid alizungumza kwa wasiwasi. Kwema lakini? Mariam akauliza. Kwema, ila kuna dharura kidogo tutataka kusafiri sasa hivi. Haya sawa. Mariam akajibu akiwa anaingia ndani. Mariam alikwenda hadi ndani na kuanza kumuita dada yake. Mzee Rajabu akawa amesikia na kudakia. Kuna nini kwani maana unaita kama vile tetea ambaye anataka kutaga? Anaitwa huko nje, Mariam akajibu. Na nani? Mtu na mkeo wote walijikuta wakiwa wanauliza kwa pamoja swali moja. Nani anayemuita asubuhi asubuhi yote hii? Mama akauliza. Mumewe, Mariam akajibu. Mumewe? Tena mtu na mkeo akauliza kwa pamoja. Ndio. Wakati Mariam akiwa anazungumza na wazazi wake wote huko nako mwana akawa anaingia kutokea uani na ndoo yake. Kuna nini mbona unaniita kwa sauti hivyo? Mwana akauliza akiwa anamtazama mdogo wake. Mumewe akakufuata huko. Amenifuata? Ndio, akasema ujiandae haraka haraka muondoke, kuna safari ya dharura. Ana wazimu eti? Au ndo anataka kujikosha tu kwa kile alichonifanyia, si ndio? Mara Salim akawa anatoka chumbani kwake na macho yakiwa kwa mwana. Huko nako baba na mama yao pia wakawa wanatoka na kumtazama mwana pia. He, kwani kuna nini? Mbona mnanitazama hivyo? Kwanza huyo bwege yuko wapi? Salim akauliza akiwa anamtazama Mariam. Yuko nje hapo. Kwa nini asingekuja kutuletea shida nini? Mama yao aliuliza akiwa anataka kutoka nje. Mama tulia, ngoja nizungumze naye mimi. Salim alizungumza akiwa anatoka nje. Asa na usiende kuleta bangi zako huko. Ongea naye tu vizuri kama vipi aje ndani, sio anataka kuturusha tu roho bila kujua kwamba anataka kwenda wapi. Mama yao aliongea akiwa anamtizama Salim ambaye alikuwa ametoka nje. Jamani, si kila siku mko mnampigia kelele kwamba aende kwa mumewe. Sasa leo mumewe kamfuata, mnaanza kujifunza kwamba mtaki amchukue. Mariam akaongea kana anataka kucheka. Wewe mwana koma wewe. Kwani huu mzigo uchukuliwe tu bila utaratibu? Mama yake alimnyamazisha Mariam. Tutaendelea hapo msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu. Khalid kayakoroga. Inabidi ayanywe. Imekuwaje anataka kusafiri ghafla ghafla namna hiyo? Tutajua katika sehemu inayofuata msikilizaji. Hii ni familia ya Mzee Rajabu, kigagula cha kutupa ndani ya mtaa wetu wa Bondeni Fresh. Mimi director Owen, lakini Mtunzi na mwandishi wa simulizi tamu kweli kweli ni Amani Hussein Kigoe. Tupo pamoja katika sehemu ijayo. Nimenogewa mpaka nimeanza kwenda nje ya muda. Tutajua zaidi katika sehemu inayofuata. Bye bye.